Mbunge wa Jimbo la Ngara Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro atoa changamoto ya mwananchi Denis T. George, mkazi wa kijiji cha Kigoi, eneo la Nyakisasa, mbele ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Engineer Kundo Andrew Mathew juu ya madai ya malipo ya ardhi ya mwananchi huyo iliyotumika kwa ajili ya ujenzi wa mnara wa mawasiliano wa TTCL. Aidha, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Engineer Kundo Andrew Mathew atoa siku 14 mwananchi huyo apatiwe stahiki yake mara moja na TTCL.
Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja na shukrani hizo, ninazo changamoto za wananchi wa Ngara na wananchi wa Rusumo ambazo ningependa kuzifikisha kwako uweze kutusaidia. Moja ni utaratibu wa upatikanaji wa ardhi ambapo miundombinu ya mawasiliano inawekwa, hasa hasa minara ya simu. Kuna wananchi wataalamu wanafika maeneo yao wanapima, halafu inaonekana ardhi zao ndizo zinafaa kuweka ile minara ya simu. Kwa bahati mbaya wanapitia mapito magumu sana, figisu figisu nyingi, watu wakitaka kuwanyang'anya ardhi zao ili wananchi wangu wale wasinufaike na fedha na malipo ya miundombinu ya mawasiliano kwa miaka yote ule mnara utakapokuwa pale. Mfano mzuri ni mwananchi anaitwa Denis T. George, mkazi wa kijiji cha Kigoi, eneo la Nyakisasa. Anapitia changamoto ngumu kweli ambazo mimi mwenyewe zinaniumiza. Ardhi ni ya kwake, mnara umeshajengwa pale kwake, umebaki wa kuwasha, hawataki kumpa mkataba yeye awapangishe ili yule mwananchi aweze kunufaika maisha yake yote na ule mnara kuwepo pale.
Mheshimiwa Mbunge, naomba usiendelee kwanza. Unajua kuna mambo mengine ukisubiri yanaweza kuwa na shida sana. Nataka kujiridhisha jambo moja. Je, mnara wa TTCL umejengwa kwenye ardhi inayomilikiwa na ndugu George? TTCL wanajibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ndio.
Inamilikiwa na ndugu George.
Ndio.
Kutokana na maelezo ambayo nitakayoyatoa, na hayo ndio yatakuwa maelekezo yangu na ndio maelekezo ya serikali. Eneo ambalo linamilikiwa na mtu binafsi, eneo ambalo linamilikiwa na mtu binafsi, kampuni yoyote ya mawasiliano inayotaka kutumia ardhi yake kwa ajili ya ujenzi wa mnara wa mawasiliano, mkataba utakuwa kati ya kampuni hiyo na mtu huyo. Eneo ambalo linamilikiwa na serikali ya kijiji, eneo ambalo linamilikiwa na serikali ya kijiji na mtoa huduma wa huduma za mawasiliano akaona linafaa kutumika kwa ajili ya kujenga miundombinu ya mawasiliano, mtoa huduma huyo ataingia mkataba na serikali ya kijiji. Kama itakuwa ni kilima fulani, mlima, kwa sheria zetu hakuna mlima unaomilikiwa na mtu binafsi. Kama ni mlimani, maana yake serikali ya kijiji itahusika kuchukua mapato ya mkataba husika. Sasa maelekezo yangu, hatuwezi kutatua changamoto moja kwa kuanzisha changamoto nyingine. Siyo dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maelekezo yake yako wazi: msisababishe migogoro isiyokuwa ya lazima. Na sisi katika sekta yetu ya mawasiliano hatuko tayari kuwa chanzo cha migogoro kwa Watanzania. Sisi tunataka kuwa majawabu kwa changamoto za Watanzania. Hivyo basi, Moja kwa moja, kama mnara umejengwa na kampuni ya TTCL katika eneo ambalo mkurugenzi wa halmashauri analitambua ni eneo la ndugu George, mkataba ukaandikwe ndugu George na TTCL. Alafu nitaona atakaenda kinyume na maelekezo yangu. Mheshimiwa Mbunge, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan hatuwezi kumsababishia migogoro na wananchi wake. Sisi tunatakiwa kuwa wawakilishi wasaidizi ambao tutakuwa tunatolea majawabu changamoto ambazo wananchi wetu wanakumbana nazo. Hatuwezi nyumba kajenga fulani, nyumba kajenga George au nyumba kajenga Musa, halafu anaingia mpangaji eti kijiji kikachukue kodi. Inawezekana hiyo? Inawezekana hiyo? Hilo halitowezekana. Naomba hilo liwakae kichwani. Na Mheshimiwa Mbunge, naomba hili, natoa siku 14. Natoa siku 14, TTCL lifanyeni kazi. Mheshimiwa Ndayisaba, naomba unijulishe George atakuwa amepata haki yake au hajapata haki yake.